Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchanganua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa viongozi wa ODM wanataka sasa kuweza kupewa nafasi ya naibu wa rais, wakiweka wazi kwamba sasa hawataingia kwenye mazungumzo na serikali ya Kenya Kwanza ama serikali ya UDA iwapo hawataweza kupewa nafasi ya naibu wa rais. Na sasa wachanganuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba tayari Gladys Wanga na Oburu Oginga walifanya makosa makubwa sana ya kuweza kuingia kwenye mazungumzo na Rais William Ruto, na kwa sasa hawana usemi wowote, huku wachanganuzi wengi wa masuala ya kisiasa wakisema kwamba saizi chama cha ODM hakina ile ambayo tunasema bargaining power, wakiweka wazi kwamba sasa ODM imeweza kufariki ama kusambaratishwa mara moja. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa viongozi kama Gladys Wanga wamekuwa wakishinikiza kwamba wanataka kuweza kupewa nafasi ya Profesa Kithure Kindiki, wakisema kwamba hawataendelea kufanya kazi na Ruto 27 iwapo Ruto hataweza kupatia nafasi ya Kindiki pale. Lakini mtazamaji, kama uliweza kufuatilia vizuri mkutano ambao ulifanyika kule maeneo ya Kisumu, unajua vizuri kwamba kwa nini Ruto anajua kwamba hana uungwaji mkono ama anajua kwa nini hawezi kupatia kiti cha naibu wa rais kwa viongozi kama Gladys Wanga, kwani Gladys Wanga na kina Oburu Oginga sasa hawana ushawishi mkubwa, na ambapo Gladys Wanga aliweka wazi kwamba sasa wanaomba sana nafasi iweze kupewa kiongozi kama Ali Hassan Joho ambaye aliwahi kuhudumu kama gavana wa kule Mombasa. Je, kwa maoni yako unafikiria kwamba nafasi ya naibu wa rais itaweza kupeanwa kwa viongozi kama kina Gladys Wanga ama itapeanwa kwa viongozi wengine kutoka eneo la Mlima Kenya? La msingi hakikisha kwamba mmesubscribe ndani ya Bambika Media 254.
Mazungumzo yanaanza lini kati ya UDA na the other party? Because we've been waiting for a long time.
Mazungumzo ukijua, ukiangalia ile sheria pre-election pact inafaa iwe na Registrar of Political Parties in May 2027. Kwa hivyo tuko na muda, tutajipanga na wakati mwafaka tutazianza na zitaendelea. Ile ambayo tumefanya ni kusema intention. Tuko na intention kuongea, lakini tuko na muda, tutaanza na technical, tuanze na zile za siasa, lakini kile tunajua ni tutazungumza na tusikizane.
Bado mnasukuma pale kwa power kwamba mnataka deputy position ama more than that?
Tumesema vizuri kama ODM tukishikana, tunashikana kama equal partners on a 50-50 basis. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo tuko nayo kwa fikra zetu, tutaweka kwa meza ya kwamba chama kimoja kikipata president, kile kingine kipate deputy.
Swali langu la mwisho kabla pale, pengine tumeweza kusikia upande ule mwingine ukizungumza kwamba ili wao waweze kurudi kwa ODM kule ni wale viongozi ambao nyinyi ambao mwataka sasa muweze kutoka na wao waweze kuingia. Mnakubali nyinyi kuweza wito huo umeweza kusikia ama wito huo mnafikiriaje?
Hiyo ni ndoto ya mchana. Ni ndoto ya mchana kwa sababu chama kimefanya uamuzi na sisi tunaendelea na huo uamuzi wa chama. Wale wa kuota waendelee kuota.